Moja ya posti ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Prince Nillan na Princess Tiffah, watoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Video hiyo bana, wadau wamekuja wakazungumza mambo mengi sana. Hakika watoto hawa wanaenjoy maisha, hakika watoto hawa wanafurahia kuwa duniani kwa sababu kila kitu ambacho wanakitaka hupatiwa na baba yao au na mama yao. Moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, mdau mmoja ameposti na kusema kwamba sema hawa watoto wanaishi bwana, sisi watu wazima tunaishilia tu. Sema watoto hawa wanaishi bwana, sisi watu wazima tunaishilia tu. Kwenye moja ya video hii watoto hawa wakiwa wanacheza, wakiwa na vibe kinoma noma. Hakika utasema kwamba watoto hawa wanaishi alafu sisi tunaishilia. Sasa baada ya mdau huyu kuiposti moja ya video hii, wadau wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana, na sisi tukasema da, isiwe kesi, hebu acha tukusogezee moja ya video hii hapa ambayo ni ya watoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, yani Nillan na dada yake Tiffah. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii hapa ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja ameandika maoni yake, nawe dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa akaja akasema kwamba hapo Filipo wangu anatengeneza manati akawinde Kwale Utengule. Unaambiwa hapo Filipo wake anatengeneza manati akaende zake kuwinda huko Usengule. Lakini huyu hapa akasema for sure hawa watoto wanaishi maisha ambayo mimi ndo nayatamani kuyaishi sasa hivi. Da, maisha haya hayana huruma jamani. Huyu ni mtu mzima, nadhani kama sikosei kwa kumtazama tu atakuwa na umri wa miaka 30, 29. Anatamani kuishi maisha ya watoto ambao wenye umri wa miaka kama sikosei Tiffah atakuwa na miaka 8 au 7. Alafu Nillan ana miaka kama 4 au 5 hivi. Anatamani kuyaishi haya maisha sasa hivi, lakini watoto hawa wanayaishi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna wanaoishi na kuna tunaodumu hata kuziweka tutafukuliwa, hata tukizikwa tutafukuliwa kupisha ujenzi wa barabara, ni kuteseka kwa kweli. Oh, kuna wanaoishi alafu sisi ambao tukifa tukazikwa tunaweza kufukuliwa kupisha ujenzi wa barabara. Imagine umezikwa alafu unafukuliwa ili kupisha ujenzi wa barabara. Ndo sisi hapa kina sisi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe hata sisi tunaishi aisee. Wewe hata sisi tunaishi aisee. Wewe fikiria, unaamka asubuhi na buku 5, unakula asubuhi mpaka jioni, huishi hapo jamani? Imagine unaamka asubuhi na shilingi 5,000 mfukoni, unaila kuanzia asubuhi mpaka usiku, hapo kweli hauishi. Lakini huyu hapa akasema kwamba usiwadanganye bwana, buku 5 unafanya masiala nini? Unakula mpaka unabakiza. 5,000 hiyo unaila mpaka unaibakiza, umenena kabisa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haina namna, inabidi umlaumu baba yako. Kipindi wenzie wanasaka hela, yeye anacheza nyimbo ya Awilo Longomba. Oh. Mzazi sasa hapo tunaanza kutupa lawama kwa wazazi. Hivi ni kweli Huenda alipambana sana baba yako, huenda alikupambania sana mpaka sasa hivi ulivyo hapo, inapaswa umshukuru sana. Huenda mapambano yake mengi alipambana sana, lakini kila alikuwa akienda akirudi ngoma ni bila bila, kila akienda akirudi ana moja, akirudi amefungwa mbili, kwa hiyo inabidi ile moja ailipe. Huwezi ukamlaumu sana mzazi wako, pambana mwenyewe upate pesa zako mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu hapo mama yao unaambiwa ni feki dhaifu, akaweka emoji za kucheka, nyie kama feki ndo hii naitaka jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba tangu nimezaliwa sijawahi panda hivyo vidude jamani, tangu nimezaliwa. Anasema kwamba yeye kwa kinywa chake, kwa akili yake timamu, anakwambia toka azaliwe, toka ujue ulimwengu, toka amezaliwa hajawahi kupanda hivyo vidude. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaka, hakuna raha kama kuwalea watoto wako, unakuwa na furaha na nia hadi raha jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ukiona wivu halafu ni mtu mzima ujue una elementi za uchawi. Ukionea wivu watoto hawa halafu wewe ni mtu mzima age ago, ujue kabisa wewe una element ya uchawi. Lakini huyu akasema kwamba wacha kufuru Mungu, anakupenda kwa kweli, anakuheshimu na anakujali, wewe ni wa thamani sana kwake. Hajakupa hivyo vitu kwa sababu najua angekuwa amekupa ungekuwa umeshakufa kitambo tu. Oh, Mwenyezi Mungu anakuheshimu, anakupenda sana. Acha tamaa, acha kunung'unika, acha kujifanya wewe ni mnyonge sana, wewe ni wa thamani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Hebu andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Tano za nguvu ziwaendee wale mahasla wanaoishi chini ya $1. Tano za nguvu ziwaendee wale wanaoishi juu ya $1. Tano za nguvu ziwaendee wale watu ambao wanaishi maisha ya raha. Unajua kwenye maisha unaambiwa ya kwamba inabidi upate shida upate na raha ndio utaenjoy maisha. Kwa hiyo ukipata raha siku zote huwezi ukaenjoy maisha, lakini ukipata shida na raha unaambiwa kabisa huyo ndo mtu ambaye anaenjoy maisha. Andika maoni yako hapo chini.